TBC.
Wakazi wanaotumia kivuko cha Kilambo kinachounganisha nchi za Tanzania na Msumbiji kilichopo wilayani Mtwara wameiomba serikali kuangalia namna ya kuwasaidia kuvuka katika kipindi cha kiangazi ambacho maji hupungua.
Wakizungumza na mwandishi wa TBC mkoani Mtwara, wakazi hao wamedai kuwa kipindi cha kiangazi wamekuwa wakilazimika kutumia mitumbwi ambayo nayo imepanda kutoka shilingi 500 hadi shilingi 10,000 kwa mtu mmoja. Martina Ngulumbi ameandaa taarifa zaidi.
Hiki ni kivuko cha Kilambo kilichopo wilayani Mtwara na kinaunganisha nchi za Tanzania na Msumbiji. Mara nyingi wakazi wa nchi hizi mbili nyakati za masika wamekuwa wakitumia sana kivuko hiki, lakini kiangazi mitumbwi ndiyo hutumiwa sana kutokana na kupungua kwa kina cha maji na hivyo kivuko kushindwa kufanya kazi, hali inayosababisha adha kubwa.
Naomba serikali hizi mbili zikae pamoja, ziruhusu hii boti nani ya Tanzania iweze kufanya kazi, kwa sababu hii boti ni 500, hii boti ni 10,000.
Pale Tanzania eruiheke itwi ya maana Msumbiji wa salama.
Kwa hiyo naomba serikali, viongozi wakeni pamoja wazungumzie swala zima la usafiri ili usafiri tuweze kufanya biashara vizuri kati ya Tanzania na Msumbiji.
Watumiaji wa kivuko hiki pia wamelalamikia kumong'onyoka kwa udongo kwa eneo la maegesho ya kivuko hiki pamoja na maeneo ya biashara.
Mimi tangia nimehamia hapa mwaka huu kama wa 10 hivi, na nimejenga vibanda vitatu, viwili vimeenda na maji, kimoja ndo naishi mpaka sasa hivi.
Ni swala letu kubwa hii ardhi inabomoka, kulikuwepo mbali kule tulikokivuka kule kwenye vyombo kule, lakini leo mji unatusogea, tunataka tufike kijijini kabisa.
Akijibu hoja hizo, meneja wa wakala wa ufundi na umeme TEMESA mkoani Mtwara, Saidi Mongomongo, amekiri kuwepo kwa changamoto hiyo.
Kutokana na dampi ya mchanga na vitu vingine ambavyo vinachukuliwa na mto, unakuta kwamba njia zinajitengeneza. Sasa kuna njia ambazo zinakuja mpaka huu upande ambapo chombo kinatakiwa kisimame. Kwa hiyo unakuta yale maji kutokana na kasi, hasa kipindi cha masika, yanatafuna ile sehemu ambayo inatakiwa chombo kisimame, kwenye zile kuta za mto zinatafunwa. Kwa hiyo unakuta kwamba nini, kila wakati tunalazimika kubadilisha sehemu ya kivuko kusimamia.
Wakazi wa Tanzania na Msumbiji kwa muda mrefu wamekuwa wakitumia kivuko hicho cha Kilambo kwa shughuli mbalimbali ikiwa ni pamoja na zile za kibiashara. Nikiripoti kutoka Mtwara, Martina Ngulumbi, TBC.